Fahamika kwa majina Heart of the Lion. In short wananiita Heart, mzaliwa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya hapa Nairobi na abroad. Nataka niingie kwa mada. Mimi naunga sana Mheshimiwa Governor Gladys Wanga mkono vile alisema kuwa Gachagua amekopesha watu wa Linda Mwananchi magoons. Gachagua amepatia watu wa Linda Mwananchi magoons.
Kabisa.
Nao magoons wamekuwa kule Homa Bay.
Ai, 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 ai.
Hao ni wenye wametoka kwa Gachagua.
Kabisa, huyo mzee anatoka Ol Kalou.
Maana hao ndo Gachagua anatembea na hao. Anatembea na magoon wampige ili isemekane ni serikali.
Kabisa.
Sasa saa hii ametumana magoon kule wapige Linda Mwananchi isemekane ni Opondo Kaluma na Gladys Wanga.
Ehe.
Shame on you.
Kabisa.
Sisi tunawaambia msifikiri hii michezo yenu yote tunaijua.
Mbaya. Tumeshajua mapema.
Tunaijua kabisa. Tunaijua. Na mimi nataka niseme hivi. Hii siasa ambaye mnapiga, hii si siasa ya kuwapeleka mahali.
Siasa hii.
Ndio kwa maana mimi ushinda nikisema opposition wameogopa uchaguzi.
Ehe.
Wameshaogopa uchaguzi. Hivi majuzi tumeona anajiita aje huyu lawyer wa nani wa Jimmy Wanjigi. Anajiita Louis nani?
Ati paka paka pengu. Pikipiki bongi.
Huyo pikipiki Ponki.
Bongi.
Alisema aje ati election ilikuwa inafaa ikuwe this week Tuesday. Sasa mimi nikajiuliza, kwani tena imekuwaje tena election ati ni hii wiki imeisha hii.
Alifuta bangi.
Unaona hii wiki ambayo inaisha Tuesday, hii Tuesday ya hii wiki ndio tulikuwa tunafaa tuende uchaguzi.
Hiyo ni bangi.
Sasa mimi nikauliza hii ni bangi ama hii ni madawa, ama hii ni madawa imeharibu akili.
Ni bangi.
Mimi nikajiuliza kama mnakuja kusema ati election ni this week, na kwani nyinyi ni IEBC?
Kumbe Wajackoyah ni mzuri.
Si mngoja IEBC ituambie. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi.
Mwambie.
Opposition mmeshaogopa uchaguzi.
Kabisa.
That's why mnaenda hizi marali zenye hazina mgongo na hazina kichwa, mkitafuta vita na serikali.
Ruto ako peke yake. Kabisa.
Na sisi tunasema Miguna Miguna akasema come baby come.
Come baby.
Come baby come.
Come baby.
Come baby come.
Baby come.
Ruto haogopi, na Ruto yeye ni fundi wa siasa na atawanyorosha.
Ai. Kabisa hajaanza. Na hajaanza.
Na hajaanza.
Bado.
Mimi nasema hivi, niliona kiongozi fulani alikuwa ameenda kwa redio kwenda kulia huko ati Gladys Wanga amewapangia makundi. Nikajiuliza mimi, kama umeshajua kuna hatari, unafaa uende uripoti kwa polisi ama uende uripoti kwa watangazaji?
Kama usimwambie. Una akili, ana akili.
Unafaa uende uripoti kwa polisi, kwa watangazaji.
Sana kweli anaenda ofisi ya DCI.
Huyu mtangazaji pia anataka ile usalama wa polisi.
Hey.
Sasa wewe kama unaenda kuripoti kwa mtangazaji na yeye pia lakini saa zingine wenyewe wanasemanga kuchanganyikiwa ni mbaya.
Unacheka tu pole pole, kwa alichanganyikiwa.
Kuchanganyikiwa ni mbaya.
Ama alikuwa anafikiria ameingia kwa police station.
Imagine yeye ameingia pale mahali kwanza, hiyo radio station ameenda, inatambulika na patanisho.
Hiyo ni bangi, Wajackoyah.
Pale inakuanga patanisho. Pale kwanza tunaweza enda kustaki ati mmepangiwa magundi, kuna hatari mbele. Hatari mbele ndio utafute mkubwa wa polisi.
Eh, DCI, aende kwa DCI eh.
DCI. Sio unaenda huko hivyo. Na mimi nataka niseme hivi.
Ati anaenda kwa
Unaona hii Linda Mwananchi. Mimi hata bwana hakuna Linda Mwananchi.
hakuna
Linda Mwananchi ni ya wenyewe na mwenyewe alishachukua.
nini, ni ya babu, ni ya babu.
Hii inaitwa pora mwananchi.
Eh, pora mwananchi.
Pora mwananchi.
Vile Yusuf ameanza kupora pesa ya watu.
Sifuna anaitwa Sifuna aka Zakayo the tax collector.
Pora mwananchi. Ndio umepatia jina.
Aka Zakayo the tax collector.
Hiyo hiyo.
Huyo ni Sifuna.
Hey, AKA.
Wana collect kwa vipofu, kwa visiwi, kwa wale waongei, kwa viwete, kwa wenye ubongo punguani, kwa walevi wa kando ya barabara, kwa malaya pale nini?
Hiyo ndio jina.
Inaitwa aje? Pale town Koinange.
Koinange, Koinange. Ehe.
Wanaokota yote.
Hiyo ndio jina ya Zakayo.
Hiyo ndio jina ya Zakayo. Kwa hivyo Wakenya kutoka leo, huyu si Sifuna, huyu anajiita Zakayo the tax collector.
Ni Zakayo. Zakayo the tax collector.
Ameenda pale butu la kwetu, ameenda kuibia wamama pale.
Mpaka kabeba mbuzi.
Mpaka naona Boni Khalwale wanapigana na Boni Khalwale tena wanapigana pale na Malala. Yaani wamechanganyikiwa. Bungoma ninaona nani gavana wa nani anajiita Natembeya.
Eh.
Wanang'ang'ana tena na mbunge wa Embakasi East.
Oh.
So hao watu wamechanganyikiwa.
Sasa Ruto anasema atawanyorosha mapema, mapema, tunawanyorosha mapema.
Mapema asubuhi. Asubuhi.
Hiyo hatutakubali ati sisi tunataka kuja kutuchezea siasa ya ujinga, siasa yenye haina mbele na nyuma.
Zakayo. Zakayo the tax.
Spika kidogo. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mahali sisi tumefika, si umeona cha kimetendeka? Wameogopa kuingia, wanaenda kupitia kwa mashamba kwanza, wanaruka kwa fence.
Kabisa.
Eh? Nimeona wanaruka kwanza.
Wameenda kwa kina Koroli Omondi.
Kuna mama mwingine anaitwa pale Minatieno, wamekanyaga shamba yake, hata ile marago walikuwa wamekanyaga.
Mpaka saa hii analia.
Minatieno, chukulia hawa watu hatua, chukulia hawa watu hatua.
Minatini umesema mzuri. Kabisa. Kwa nini unakanyaga shamba yako?
Hawa wanaitwa leader hawa, chukulia hatua. Minatieno wamekanyaga maragwe, wamekanyaga mahindi, wamekanyaga bana, ati wanapeleka mkutano.
Wamekanyaga mahindi, wamekanyaga viazi, wamekanyaga mpaka njugu. Wako na mguu kubwa kubwa kama mguu ya kolea.
Shame on you!